Wakunde wa mndumi nchonyi mwaranye neno la Rua. Ambie kitabu kya picha na mwaranye nyicha. Kumbuonyi koisuo mzikifu kufungo kitabu kyo ukurasa u. Picha ya kwanza. Iyo mwanzo Mungu nyone vonamonyi na vokungi kose kwepo mima. Mungu ne mcha na kaamba shindo shose shitawalio. Wakati ukiambia pichatsi Mungu naleumba uyana na kamba mbali fuwake kose. Kawa mlinga na rua. Na kamba mbali fuwake kingoto na meri fuwake kio. Picha ya kawi. Neno la Rua. Kitabuki kiore picha nkiwango Biblia. Kiore neno la Rua likeluesa kila kindo kya Rua na njia tsake. Rua na lukundi lose. Njo kitewe kalutenga osu nao na Biblia njo ikeluesa loi jinsi ya lunganisha nao. Hadisi tsose tsiukie Biblienyi. Picha ya kalalu. Iumbo. Mungu na rero lake naleumba kila kindo kicha. Kaumba ardhi, kaumba mlima, bahari na mto yose. Alafu kaumba kila kindo, samaki ipo mlingenyi, shindee ipo ruwenyi na wanyama wose. Mungu nale lukunda kwa maoko hake kalumba osu na kila kindo kicha. Picha ya kana. Adamu na Eva. Mungu naleumba kwanza msolo kambanga Adamu, kaumba mndumka kambanga Eva. Kawaninga mamlaka hose tawala kila kindo aleumba. Wekeri mbuya tsarua na nekerera nao kula bustanyinyi wekula wekerishi. Mungu kawaninga ruhusa ila matunda hose lakini walale matunda hamrifumu. Picha ya kumoso ikelora wala waleleti Mungu wakala tunda lila la mrifula walekataso. Kokyuro waletenda sambi na umbuya wao na Mungu ukafunjika. Picha ya kulia ikelora wala walenengo azabu Adamu na Eva wakafuno kula bustani ya Edeni. Kwanzia hiyo mndu kanza pata tabu, yepata kiela, wakanza pata mateso, wakanza waiyo na wakanze pfa. Picha ya katanu. Kaini na Abeli. Adamu na Eva weore wana wawi wa kusolo, Kaini na Abeli. Kaini neore nyashi na Abeli siku imkamba. Mungu kaninga azabu Kaini ya sambi aletenda kama azabu ile ningo Adamu na Eva. Osu wana wa Adamu na Eva luletenda sambi. Nilokitee Mungu kaluninga azabu kutokana na sambi tsaru na kaluawa osu nao. Picha ya sita. Noa. Maka ifoile sia na kweoro wana wafui wa Adamu. Wandu wose waletenda sambi na waleti Mungu pfo. Sambi tsao tsikawa tsifoi na Mungu kaawa na kamuwa wana mlinga. Mndu mtupu nekundi Mungu na neketi Mungu ne wango Noa. Noa kaeswa tengenese meli ng'anyi na familia yake ipate okoka na mlingafu. Noa kaanza mutangasa neno la Mungu maka yose tangu ekesungusia meli. Wandu wose wala amini Noa pfo na waletia njala tsao tsivichopfo hata aleokoka na mlingafu. Picha ya saba. Mlinga. Noa kaesuna ike shuma shose shinde sha kila aina kula melinyi alesuna sungusie na Mungu. Kaeswa ike vomkoke wanawake akisolo walalu na waka wao wose wakaenda kula melinyi. Mungu kafunga mlango.
Mungu kamuruma mvuo ifoi ikaanza kapa mlinga afuka ya chuo, mlinga afuka chuo dunia yose. Lakini satso wandu wemacheleo kori hata mndu aleokokavo. Noa na familia yake wakapfunjo kula mba mbo walekia, lakini wala wekeri nje wakapfa na mlinga. Noa nalekia kokiva nekeamini Mungu na nekile mtii. Picha ya 8, Abrahamu, Sara na Isaka. Maka ifoi ilera na wana wose wa Noa wakawa ikabila ling'anyi. Abrahamu neore keri mndumi nekundi Mungu na nekileti Mungu na ahadi zile aleweso na Mungu katika wana wake tseke wakilewa taifa ling'anyi. Abrahamu na mkoche Sara weore manapfo lakini wekiamini ahadi ya Mungu. Picha ikelora kwamba mano kisolo walechampata wakati we makuo na wakambanga Isaka. Abrahamu na Isaka wekerwa mekuwa ng'anyi wa Yesu na unwo walechalokoa duniai katika sambi. Picha ya 9, Musa na sheria za Mungu. Abrahamu na wale wakilemfuata walechawa taifa ling'anyi wakawango Israeli. Musa na Abrahamu na wale wekilemfuata wose wekiamini Mungu na wekemtii. Siku Mungu kawanga Musa mlimenyi nakandamninga sheria zake zendawalosha wandu. Picha hii kelola jinsi Musa nekeuka kula mlimenyi nekechawanda na sheria za Mungu tsitsandike iwonyi. Mungu nakundi kila mndu na mwamini na nafuate sheria tu. Picha ya 10, sheria 10 za Mungu. Iyango lukiona sheria za Mungu zila zileningo ko Moses. Nake lulosha kwanza lukunde Mungu na lumtii Mungu nyona munyinepo. Mwanzo picha yapo ya kwanza kumoso ikelola jinsi wandu wakiabudu shindo ambacho chimungu po shuma na shindo shingi. Lasima lwabudu Mungu umu chale lumba. Picha ikefuata ikelola papa, mama na wana wakiabudu Mungu umu. Wandu wose wakaika siku imu ya wiki waabudu Mungu. Wana lazima waheshimu wazazi wao. Picha ingi ya wanda ikelola sheria tsose kwamba lulawai. Iyo ingi lulawe mkomndu. Iyo ingi ikelola kwamba lulawe na wala lutamanyi shindo sha wandu. Na Mungu nakeluwawesa usu lukae kwacha na sheria. Picha ya 11. Mndu naletenda sambi kafunja sheria za Mungu na Mungu kaninga ondo la rua. Ondo lile vala kwa ajili ya sambi tsaru wose. Ondo nsainya kwamba Mungu na lukundi katoa Yesu Kristo. Yesu nalefeo na kafa kwa ajili ya sambi tsaru na kawa sadaka kwa ajili ya wandu wose ya ruwenyi. Ondo la rua nalechondo sambi tsa wandu wose ya dunieni. Yesu nalewa yo sadaka kwa ajili ya sambi tsaru na kafala msalabe mfombao. Amini Yesu na tubu sambi tsapfo. Tubu na kakwacha na sambi na Mungu nakusamehe. Picha ya 12, mkombozi nale aidio. Ula lunde lundaranya jinsi Yesu nalefeo. Maka yose ile sia Mungu nalamba nakenda ruma mkombozi. Picha ya kumoso kukermaona malaika nakecha kutoka mbinguni komndu mkamuntu nango Maria. Maria neichi mndumivo kaidio na chaliko na Yosefu. Malaika kacha katika ina ya kalalu ya Mungu komndu mkaula na mkaula kawara mimba. Nacho na wango Yesu mano Mungu. Kwambia picha ya kumoso malaika nakiecharera na Yosefu ndotonyi. Malaika kamba Yosefu kula uwo ondoa Maria kama mkopfo naore mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manacho lina lake Yesu mkombozi. Ona lechaiya kwa ajili ya sambi tsaru tsose. Yosefu karanya na kati na nalela lapo mpaka Maria kawara mana. Sazile alefei.
Picha ya 13. Yesu nalefeo. Yosefu na Maria wakasafiri wakanda mjifu wango Betlehemu. Walenda kula kusababu mjifu ichuo wandu weorandu hekapu. Wakanda ka mondinyi, Maria akafeiye mondinyi manoke Yesu. Kiokyo malaika kacha na walinzi wakachambia mburutsila alandu alefeiyo. Akawesa kwamba manachu Yesu ya Betlehemu. Malaika wakacha kutoka mbinguni wakamba wakasifu Mungu, na walinzi wakanda mwambia manachu. Picha ya 14. Picha ya kumoso ikelora Yesu wakati neore maka 12. Nekilelera habari za Mungu kwa walimu na wandu wang'anyi wa Israeli. Wekile maranya na mbesa maswali. Wekile shangaa manacho naore akili ng'ankuro ya Mungu. Picha ya kawi ikelora Yesu nama wa mndu msima nekelosha wandu kuhusu Mungu. Wandu wengi wekile aminyi mafundisho yake wakati. Wengi wekilelea na wekile aminyipo na yampinga. Mungu nakundi osu lwaminyi na aranya Yesu. Picha ya 15. Maajabu ha Yesu. Picha ikelora jinsi naure ngufu tifoi Yesu tselunda shindo shing'anyi. Picha ya kumoso ikelora Yesu nalepaya mndu neokeri kipofu kaanza ona. Picha ya katikati ikelora Yesu nakielia mndu alemapfa mbele ya papoke na mamoke wakyambia. Ya mwisho kwamba Yesu nakechumia mlingenyi. Alafu ikelora marafiki tsake wakati wekeri kula melinye safiria. Yesu nalelunda shindo shifonye shelora kwamba ye mano Mungu. Yesu naore pfinya tselusaidia. Picha ya 16. Yesu naleteseka. Yesu nalelunda shindo sha ajabu shinji kwa wandu wakamfata. Yesu ne mhoo nekilechila wandu na walosha njia njicha tsa Mungu. Yesu nalecha oku wandu wala walereka wala waore sambi. Wandu wala waore sambi we msuo Yesu na we kundi maranyapo kwa kifa weore sambi. Wandu wala viongozi weore wifu na Yesu. We kundi amini kama wo mano Mungupo wakambara wakamfunga. Wakamba wongo kwa ajili yake wakamkapa. Wakambikia taji la msha ipfo mronyi, wakampuchia mare, wakamtanyia. Lakini Yesu alamba kindonyi. Yesu nechi kwamba wachi kindo wekelundapo. Yesu nala wawesa wandu wose wawicho wamkape hata wakamumiza. Picha ya 17. Yesu naleteso ala msalabeni fombao kalaroho na wakamtundikao mpaka kafa. Wandu wawi weore makosa wakafa na Yesu. Sikutso wandu weore sambi wekile kapo na nyashi wakafa. Yesu neore kosa losepfu nalechava kwa ajili ya sadaka ya sambi tsa wandu wose. Wandu wose luore sambi lupe na sambi tsaru. Lakini Yesu nalondwa sabu yose lwekundio kokyuro kama lukatubu sambi tsaru na lukatsitia Mungu na lusamehe. Amini, mfuate na kubali Yesu Kristo kwamba nakusamehe na kuokoka. Na nane. Yesu nalefufuka. Maadui wa Yesu walefikiri kwamba walemwaribu, lakini yekeri kurofu. Baada ya Yesu vala msalabeni, marafiki tsake wakambika milifu lafoke kapulinyi, wakalifunga kapuli lila na woling'anyi. Siku tsiwi tsikara, siku ya kalalu Yesu kafufuka kulandu yepfiye. Wakacha wakaambia kapuli lila, wakaona iwo lila liwike mbai na Yesu nenda. Malaika wawi wakacha wakawesa Yesu na keshi, Yesu na keriyapo, Yesu nafufuka. Wakati Yesu nalefufuka kutoka kula kifonyi, kikelora kwamba Yesu Mungu. Koro Yesu inu na keshi na kila siku na chishi, na Yesu naore pfinya kuliko walumu na opfu.
Picha ya 19. Tomaso na amini. Baada ya Yesu ifufuka kula opfunyi, wandu wafoi wembona, wakaramia nao, wakarera nao na wakala nao. Tomaso ekyaminivo. Kamba we nchaminyi kama Yesu nakeshisepo. Kamba we mpaka njione alandu alemkapa ala shidondenyi nanji hapai, lakini ngachaminyipo. Pichayo ikelora Yesu na kelora Tomaso alandu aleumia. Tomaso ekebisha sepo. Kaulo kawanda, kamba, Mungu oko, Mungu oko. Yesu kamba, wandu wapalikie iwe wakiaminyi walambona. Picha ya 20. Baada ya siku 40 siya Yesu kafufuka kulandu epfie. Katokea wandu wafoi mara kafoi. Wandu wakambona Yesu na keshi. Ulalu Yesu nakenda kula ruwenyi kondee. Namarisa kasi ya ile mende iya. Yesu kawawesa, wesenyi kila mndu neno lilicha. Yesu kawaambia, ambienyi dunyai nawe nkenda mbingunyi. Malaika wawi wakacha wakaesa wandu walale watia ya kwamba Yesu nauya siku imu kutokapo ruwenyi, jinsi lembona nachenda nyuroro nauya. Mpaka ulalu Yesu nakeri ruwenyi. Naketengenesa andu luchenda kai po ruwenyi kwa wale wakiamini na wale walemfuata. Je, woiyo kukeri tayari mfuata na amini kama kukeri tayari mbona? Picha ya 21. Msalaba mfwili. Nkikitewe Yesu alepfala msalabenyi? Yesu nalepfa kwa ajili ya lusame osu luore sambi. Yesu netenda sambi hata siku impo, lakini nalepfa ili ondo sambi tsaru tsose tsosikelutenga kutoka kwa Mungu. Msalaba fukelukumbusha kwamba Yesu neore sambipo, nye mtakatifu ne mili. Yondo la ruwa lilepfa cha sadaka yaru. Kochuro lukaamini Yesu, lukatubu, luisamewa sambi tsaru. Yesu nyona lelufanya osu lukawa wana wa ruwa. Kochuro picha ikefuatia ikelulola osu lueleo kwamba Yesu nyona kelufanya luamini luwe wa Kristo, lumfuate Yesu. Picha ya 22. Njia tsiwi. Yesu nalelulosha kwamba kuore njia tsiwi. Kwanzia lila lulefeo lwekelera njia la ing'anyi ambaye ekele luruo kulandu kwereka moronyi au kowalumu. Wose luore sambi ambazo lulerisi kutoka kwa Adamu. Yesu kamba, ira njia isise ambayo ikuruo kula ruwenyi ko Papa. Kochuro kila mndu na chaamini Yesu na amfuata napata maisha ya milele. Tia njia yo ing'anyi, irayo isise, njia yo ikuruo mbingunyi. Kuore siku yo luchendaje ambio lose sambi tsaru katika njia yo isise. Kochuro kama kwamo uladhu ifata Yesu, amba sala ikifuata. Mungu oko ngatubu kwamba wenjore sambi, ngaamini Yesu kwamba nalefala msalabenyi kwa ajili ya sambi tsako. Nsamee, nsanja moyo foko, na njiwika njiwe mano familia yapo. Ngaamue fata Yesu, maisha hake, njia tsake mpaka yapfa. Kwamba nchiishi mbinguni siku tsose, aka Mungu. Kochuro satsi ngapa katika salai na ngarera na Mungu kwamba nchira njia ila isise ambayo njia yenda mbinguni yore amani ambayo yore maisha ya furaha siku tsose. Picha ya 23. Wana wa ruwa. Yesu nakeonekana jinsi ajekaribisha makabila, mataifa na wandu wa lugha tofauti. Wose wale waleamini Yesu wale wa wana wa Mungu. Iwa wale walefata njia ila isise ambayo ikenda ruwenyi. Wana wa Mungu wakeri familia ya Mungu. Wose wale unganisho na Yesu. Picha ya 24. Ifeo la kawi. Kio kimu malimu modinyi ne wango Nikodemu kaendia Yesu kusudi andesoma sana kuhusu Mungu.
Yesu kambesa kwamba kila mndu iyawiyanenyi Mungu nakundi nawe familia yake na nakundi wose waende mbinguni wawe na maisha meha. Lakini lazima mndu afio mara ya kabi. Kokifa lore pfinya tsezubadilisha usulu wenyipfo. Roho Mtakatifu Mungu nyona luninga osu maisha meha wakati lukaamini na mfata Yesu. Wose lewa wandu waha na wana wa Mungu. Picha ya 25. Roho Mtakatifu nacha. Wandu wawekeri marafiki wa Yesu. Wakati Yesu nalelioenda kula ruwenyi kawawesa kwamba nchenda warumia sawadi ya Roho Mtakatifu. Siku 10 Yesu baada enda kula ruwenyi wanduwa wakanza kaa hamu alandu wekeri. Siku imwe wakasuo roho ya Mungu yacha na wakaya chuo wose jinsi Yesu nalewawesa. Wanduwa wakambilia pfinya wakanza rera lugha tofauti na nzamba shindo sha ajabu sha Mungu shilale lunda. Roho Mtakatifu na chishi kwa wala wale amini na wala wale ningo pfinya tsekunda wandu na tsekunda Yesu. Picha ya 26. Ichumia mbalinyi. Kabla wandu wose wala mamini Yesu wakericha mnduchu akechumia mimenyi. Naye kapa mtulia na oloka kwa ajili ya sambito na ore kokifa ore mbalife mambi yafo. Lakini wakati lukamwamini Yesu lukilewa wandu wala wakilechumia katika njia ila inyokie ambayo ikeri kama mbalifike wa kingoto. Yesu kamba owenyi mbalifo duniai. Mndu wose kanjifata wenyi na chimachumia mimemfo. Mungu nalolwininga roho ya Mungu ambaye lulosha osu wandu oluleami njia tsake tsa maisha. Picha ya 27. Mndu mhya. Mndu ucho na chaminyi Yesu na fuata njia tsake na asikiliza neno lake. Mndu chuchu nake shukuru Mungu kofanale msamehe sambi tsake. Mndu ucho na chaminyi Yesu nalala na mmio mndu pfo ala mkao mndu mpfo wala naye kapanapfo wala na chiwapfo wala na chabudu kindo kingi kyosepfo wala shindo shose sha ulimwengu upfo. Lakini mndu ucho naore Roho Mtakatifu ambayo imsaidia ambayo imninga Mungu na kakwacha na sambi na alunda shindo shicha. Picha ya 28. Kishari kya Yesu. Ambia kishari kya Yesu ikyo kikechumia njia tsa Mungu. Mmi nakundi mkoke mkana kileshimu mmeoke kama jinsi rero la Mungu likeluwesa. Wakile akanyana ichu kakanya ichu na ichu kakanya ichu. Wakile akanyana iloshawana jinsi yeng'ana yekunda Mungu na jinsi yatii neno lake. Kochuro kishari kya Kristo wose wakile sali kimu na yalunda kimu kwa ajili ya Mungu. Picha ya 29. Kundenyi wala wawasuo. Yesu nalelosha wanafunzi wake wakunde wandu wose hata wala wawasuo. Lazima lusaidianye mndu na mndu hata wala wa makabila tofauti. Yesu nalelulosha hadisi ila ya mndu lale kapo na mbafu tsikamiwia. Kabila linji na ne mkape lakini kacha mndu o kabila la tofauti kamsaidia na ne kundi alipopo kokiva mnducho ne mumise na ne kundi shindo shimsaidia. Yesu nalelu wawasa osu kwamba lulunde shindo shicha da. Picha ya 30. Yesu amonyi nyona ore pfinya. Wandu wekekola wa mungu wa sanamu na wasawi. Kabla lamba wa Kristo wala wekilefata Yesu. Lakini Mkristo ula nakileamini Yesu lazima natie shindo shose sha shetani walumu. Yesu nore ngufu kuliko shetani walumu abudu sanamu na walasha. Lwabudu Mungu kwa sababu kuabudu Mungu kuore owou wa shetani pfo. Lwawese Mungu kwamba oonyona luringa na luokuo.
Picha 31. Ifuna majinyi. Picha hii lukiona mndumu naore majinyi. Ne shindo ipfungwa na kamba na mnyororo. Lakini mashetani ahekeri ndani yake heore ngufu sana. Yesu kahafuna mashetani ha. Kamba shetani ukapfo na haka ukapfo. Mndu uchu kabaki huru na kanza wesa wandu wala shindo shila Yesu aletenda. Yesu naore ngufu kuliko majinyi. Na majinyi na mawalumu lasima haabudu Yesu. Picha 32. Majaribio. Picha hii keludhora mndu lakelaminyi Yesu jinsi nekejaribio na lafate Yesu. Shetani nakundi osu lura sahau Mungu na nakundi kila siku lufikirie pesa, nguo, mbatu, wari na shindo shose shiwicho. Shetani nakundi lulora shindo shishi ambasho kwamba ona kilefikire shiluninga osura. Shetani mbwongo na kile lulemba kusudi na chelwalibu. Mndu ula nakilefata Yesu nraisio izuya majaribu kokipa Yesu chakerindanyo kinyuno msaidia nakile mfuata. Picha 33. Mndu arekie. Hadisi Yesu nakeluwesa kwamba kore mmana umna muntu karicha kankobo kanda kakwacha kanza lunda shindo shiwicho. Kanza iwana wakawa wandu karetsa pesa zila tsandee nemninga na kanza tenda sambi tsifonye. Pesa zila tsikasia njaa ikacha kawa maskini kanza wawio njaa kanza isuo wicho kosambi tsila aletenda na kamba nke uyako papa ndewesa papa nansamehe. Ndee ila naleuya ndene mkundi kama mbili ya nyincha. Kochuro hadisi keluwesa kwamba mndu ose kareka au katenda sambi kanza yasuo wicho na uye ko papa nande tubu na natie sambi tsake. Mungu nalukundi sana na alusamehe na kwamba naluchwa lwambili ya nyicha. Picha 34. Ndwale. Mndu michu na mndu mkacho weore mawaso afoi kokiva wekyo uo kwa sababu ya mndu ou mneluo. Je, mndu o Mungu kawawio na wike kura? Kindo lukundio keuta nyisali, nyiterewa na amini kwamba Mungu nakenda lunda shindo shing'anyi. Mungu nachimachila wose wadhuo na Mungu kila kindo nachirima na nachenda ludhora hata dawa zila lulachi. Mungu na lukundi na kila kindo kya wana wake Mungu nyona kilendambia. Mungu na luringa hata kutoka kwa shetani. Shetani naore hata haja ichalufanya osu uopo. Yesu na kerina osu na naluninga amani katika matatizo hose. Picha 35. Opfu. Osu lose iya lwichi siku imu lwipfa. Lakini keki kenda tokia lukama yapfa. Ili mndu la nachi Yesu na pale manya roho yake yandakana ya Yesu. Irero la Mungu likeluwesa kwamba osu lukeri na Yesu. Wala wakeria duniani wala wale maamini Yesu owo waore haja youo kwamba manama yao kapfa nkuachiendapfo. Mungu na lukundi naona le maluko na sambi tsose. Wala walachi Yesu owo wo walaore hata nafasi yemanya wakapfa nkuwachenda. Iwa manya kwamba wakenda kulandu wakenda pata azabu. Je, huyo kopa nkukuchenda? Picha 36. Milifo Yesu. Yalukiona kwamba mwili fore shungo tofauti. Kila kiungo kunu mwili nkyore kasi yake. Iriso nleona, ikuru learanyia, kana nkerera nela. Shungo shose kunu mwilini shilunda kasi kimu. Kama kiungo kimu kikawawio mwili fose filuo na kila kindu kichisuo kama kikewawio. Mungu nalamba kwamba osu lose lwaminyie kiungo kimu na Yesu nyoo ki mrofo kanyisalo na kila kiungo kilunda kasi kama mfano iubiri, ifulosha, irema na yakola. Kila mndu lazima nalunde kasi kwa ajili ya Yesu na mwilifo Yesu nasaidia fupate nguvu.
Kochuro wose wala lukiamini lazima lukunde wengi na lulunde kokimu kwa ajili ya mwilifo fo Yesu Kristo ambapo fulepata shida kwa ajili yaru. Picha 37. Ikwananiana na anza sali. Wandu wose wala lukiamini Mungu lazima lwanze kwananiana mara kwa mara naenda sali ili lutukuze Mungu. Lazima lukuloshe rero la Mungu kutokapo Bibilienyi, luimbe zaburi na lusali. Na lazima luende na sawadi kokasi ya Mungu ili alelunda. Na Mungu kochuro nale lulosha lomo kumbuo kifo kila kya Yesu. Iya wandu wala lwaminyie, wandu wala wa Mungu, lukenda shirikiana ila mkate fula na no kikombe kila. Mkate fufu ke lukumbula mili fula fo Yesu na kikombeki kike lukumbula samu ya Yesu ile pusuka la msalabeni kwa ajili ya sambi tsaru wose. Picha 38. Yesu na uya. Siku imu Yesu na uya hata lulaichi kutoka mbinguni jinsi naleamba. Yesu na kechondo wale wose wala amini familia ya Mungu. Yesu nachilia wandu wala wose wapfie wala wekeri wa Mungu katika makapuli hao na habaki alao rikindo. Mungu naleamba kwamba wandu wose wala wachenda waluo ni kwamba wabaki wachishi. Na wachenda kwanana na Yesu voruwenyi na wachenda kanao siku tsose. Wala alele aminyi wabaki na wachenda kwanyanya na siku ile ya misho. Lwichi siku Yesu na keu yapo, lakini lazima lukaya tayari na lumanye kwamba na kecha na lumbere. Je, wewe keri tayari siku ya Yesu na chicha kwa nzianu? Je, kama kauya kukeri tayari? Picha 39. Ife matunda. Jinsi mkiri lilikeria pichenyi likelora jinsi ikiri likeore matunda. Mkristo ula nakeri Mkristo kamili ula aleamini lazima nafe matunda. Yesu naleamba, owe nyinyi ikiri na onu nyunyu matawi. Kochuro mndu kakakoko na wenga kakoke na afe matunda. Roho ya Mungu yokeri koru yo ilunda kasitso tseluninga raha, furaha, upendo, amani, uvumilivu, ucha, ucha roho, uaminifu na ubinadamu na hata itawala shindo shose ambacho shikeri maisha nyaru. Lakini kama itawilo lilichavo likesa matundavo lazima likato na litupo kwacha lipe na liocho. Osu lukefuata Yesu lazima luware matunda hala ambao hachende utukufu kwa Mungu ulakeri mbinguni. Picha 40. Ishuhudia. Yesu naleluwesa wala wose lwaminyie wala Kristo lwende na lwendewesa wengi habari tsinjicha tsarero la rua ili wapate okoka wapate tia sambi tsao na walendenda moronyi. Picha ike lulola kwamba wala wekiamini wale mheshimu Yesu na wakanzaenda amba habari za Yesu ipondo walenda. Roho ya Mungu ile lusaidia na ile ninga ngufu yenda shuhudia Yesu. Kochuro woyo koma ona picha za kunu kitabunyi nkechi kosoma enda kwende wesana wengi kuhusu habari za kitabuki.